Msalaba wa Kristu nguvu yetu. Naitwa Sister Eufrasia Mungira, ni mama mkuu wa masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo Kuu la Dodoma. Sisi masista wa Mtakatifu Gemma Galgani tunaadhimisha jubilei ya miaka 75 ya uhai wa shirika letu. Shirika lilianzishwa mwaka 1947 hapa Kondoa na lilianza na watawa watano wazalendo, lakini limeanzishwa na Monsignori Stanislaus Ambrosini, ni padri wa shirika la Mateso, yani wa Passionist, ambaye alifika pamoja na wamama masista wa Misericordia wa Verona ambao walifuatana na baba katika utume. Na baba Monsignori basi akawa mwepesi wa kuanzisha shirika letu hapa Kondoa ili kwamba sisi tuweze kuishi katika roho ya huruma na mateso. Hiyo ni karama ya shirika letu, roho ya huruma na mateso. Lakini pia akatuwekea namna gani mfumo wa maisha yetu utakavyokuwa. Tunaanza malezi katika hatua ya uaspiranti miaka 2, postolanti miaka 2, unovisi miaka 2, baadaye tunafunga nadhiri za kwanza na hatimaye tunafunga nadhiri za daima. Sisi tunafanya kazi mbalimbali na tunaziita karama za shirika. Kazi tunazozifanya au karama ya shirika letu ya kwanza ni kuhubiri Injili kwa watu wote, kumhubiri Kristu msulubiwa. Lakini katika kumhubiri Kristu msulubiwa huyo, tunawafikia watu ambao wanahitaji kufikiwa na sisi masista wa Mtakatifu Gemma Galgani katika ule utu wao na hali zao. Ndio maana nasema tunaishi roho ya huruma na mateso. Tunawaonea huruma na kuwasaidia watu walio katika mateso, hasa katika kuwasaidia watoto yatima. Tuna vituo vya watoto yatima ambao tunawalea watoto yatima. Lakini pia tunawahudumia watoto wa wazazi, watoto wadogo wa wazazi waliofungwa gerezani. Tunatoa huduma hiyo. Sisi masista wa Mtakatifu Gemma pia tunatoa huduma mahospitalini, na tuna hospitali yetu pamoja na vituo vya afya ambazo tunatoa huduma ili tuweze kuwasaidia wagonjwa, tuwasaidie watoto yatima, tuwasaidie watoto walio katika mazingira magumu, yaani watoto wenye mtindio wa ubongo ambao wako katika kituo chetu cha watoto hao ambao ni mental disabled hapa Cheshire Dodoma, tunawahudumia. Lakini pia tunafundisha katika shule za awali, shule za msingi, elimu dunia pamoja na vyuo vikuu. Tunatoa huduma hiyo ili tuweze kumtangaza Kristu mteswa, Kristu msulubiwa katika mazingira mbalimbali. Shirika letu limefikisha miaka 75 likifanya utume katika sehemu mbalimbali. Tunafanya utume katika parokia mbalimbali za mikoa mbalimbali, majimbo mbalimbali. Tuna jimbo la Kondoa, jimbo la Dodoma, jimbo la Arusha, jimbo la Singida, jimbo la Njombe, jimbo la Dar es Salaam, jimbo la Tanga. Haya yote ni majimbo ambayo tunafanya utume. Lakini pia tunafanya utume katika nchi ya Italia na Ujerumani. Huko kote tunafanya utume huo huo tunaofanya kwa kueneza neno la Mungu, kumhubiri Kristu mteswa. Jubilei yetu ya miaka 75 sisi kwetu imeleta matunda au mafanikio makubwa sana, kwa sababu kama shirika tumekuwa na hamu ya muda mrefu ya kuingizwa katika umoja wa wapasionisti ambao ndio mwanzilishi wetu wa shirika ametoka katika shirika la wapasionisti. Mwaka huu Baba Provinciale mkuu wa mapasionisti baada ya kujadiliana na wenzake ameturuhusu rasmi kuingia kwenye umoja wa Passionist, ambapo ameturuhusu pia kuvaa badge zile za pasio ambazo tutaanza kuzivaa kesho kutokana na ruhusa ambayo imetolewa na viongozi wetu wa kanisa. Kwa kweli sisi tunamshukuru sana Mungu kwa kutupatia mwanzilishi wa shirika ambaye ni Baba Mpassionist aliyetupenda, japokuwa Mungu alimchukua mapema sana. Tumeishi naye miaka 4 tu, lakini msingi aliyouweka kwetu sisi Tumeona ni msingi imara na ndio maana tumeweza kuendelea kishirika kiroho na kimwili, kimaadili pia na katika na kiuchumi pia tunaenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatuacha, anaendelea kusafiri na sisi katika hatua zote za maisha tunayoishi katika shirika hili. Tunaendelea kumtukuza Mungu kwa miaka 75 ya uhai wa shirika letu, tukiendelea kujiweka chini ya ulinzi wa msimamizi wetu Mtakatifu Gemma Galgani, ili aweze kutuombea, aweze kutulinda, aweze kutusaidia katika utendaji wetu wa kazi. Mwaka huu pia tumeona tuweke alama ya jubilei kwa kujenga kituo cha bustani ya Getsemani. Ninaposema kituo cha bustani ya Getsemani ni kwamba tumejenga eneo ambalo ndani yake tumeweka vituo vya njia ya msalaba, lakini pia tumeweka kaburi la Bwana wetu Yesu Kristu kama kumbukumbu ya hali ya maisha ya utawa, lakini katika roho ya huruma na mateso ambayo tumefuata sisi masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo ametuachia kama kielelezo cha utume wetu katika shirika, katika kanisa na katika ulimwengu kwa ujumla. Tunajivunia sana kufanya utume huu ndani ya jimbo la Dodoma, ndani ya jimbo la Kondoa, nje ya majimbo yetu haya mawili, lakini pia tunawashukuru kwa namna ya pekee kabisa waanzilishi wetu wa Passionist na wamama zetu wa Misericordia wa Verona. Tunawashukuru kwa namna ya pekee maaskofu wote ambao wamefanya utume pamoja na sisi. Tunamshukuru hayati Baba Joseph Isuja Matias ambaye ni baba mzalendo wa kwanza, askofu mzalendo wa kwanza aliyeshika jimbo la Dodoma. Lakini pia tunamshukuru kwa namna ya pekee Baba Askofu Ruwaichi, naye alipokea utume kama baba askofu wa jimbo la Dodoma na akaweza kutulea sisi masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Akampatia pia Baba Nyaisonga utume huo, naye akatulea kwa namna ya pekee kwa kipindi chake. Baadaye amempatia Baba Mwashamu, Baba Askofu Kinyaia ambaye ndio baba askofu mkuu wa jimbo letu na ndio baba mlezi mkuu wa shirika letu la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Nawaalika waumini wote na watu wote wengine muungane nasi masista wa Mtakatifu Gemma katika kumtukuza Mungu kwa kipindi cha jubilei ya miaka 75 ambayo kilele chake tunafanya kesho tarehe 14 Septemba. Nawakaribisha sana muungane nasi tuweze kumtukuza Mungu na tuweze kusaidia kueneza utume wa Injili kwa watu wote ambao bado pengine hawajamsikia, hawajasikia neno la Mungu, lakini pia hata wale ambao wamesikia neno la Mungu tuungane nao, tutembee pamoja kama sinodi inavyotuelekeza. Twende pamoja, walei, watawa na makleri wote, ili tuweze kuhubiri neno la Mungu. Msifu Yesu Kristo.